Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulikuwa na matukio mawili ambayo ndiyo tutahitimishia maneno yetu. Ni kwamba Makka, wakati wa yule mshairi mkubwa aitwaye Hassan ibn Thabit, kabla hajaslimu, yuko na Makuraishi, walimpa ajira ili amtazame Mtume ana kasoro gani. Maana Mtume Makka alikuwa anasifiwa na sifa njema tu, licha ya kuwa kawakera, lakini sifa njema za Mtume zilikuwa ndizo zilizotawala. Jina lake peka yake Al-Amin. Makuraishi wakatafuta namna ya kumpakazia kwa lugha ya leo, ili labda iwezekane atokane na zile sifa nzuri zinazotajwa ambazo watu wanalazimika kuzitaja. Wakamwambia, wewe fundi wa kutukana. Yule Hassan ibn Thabit fundi wa kusifia, lakini pia fundi wa maana, anapiga huku na huku, kulia na kushoto, kama Bajabiri vile. Si mnamjua Muhammad Bajabir? Yule ya kushoto. Wewe fundi, wakampa, mtanipa ngapi? Akasema takupa kiasi kadha. Akawaomba, basi huwa anapita wapi huyu Muhammad anayekukereni kwa kiasi hichi? Mimi namudu. Anapita hapa sana. Wakamweka ili atizame kasoro ambayo ndo ataanza nayo sasa kumtukana. Kwa bahati mbaya, Hassan ibn Thabit alivyomtazama, ule uzuri wa Mtume kwa wakati ule ukataka kuharibu macho yake, ikabidi aweke kitanga chake cha mkono machoni. Akawaambia Makuraishi, lamma raaitu anwarahu sat'at wa wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni tal'atihi falastu ubsiruhu illa ala qadari ruhun min an-nuri fi jismin min al-qamari kahullatin nusijat min anjumi zuhri. Sasa hapo tena Makuraishi wamemsikia, sema wewe, sisi tumekwambia hivi umtukane, ina maana sasa cha kuanzia kakosa, kawaambia hicho alichoona. Lamma raaitu anwarahu sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni tal'atihi. Sasa utapata kitu hapo? Hakuna. Hilo ndo tukio la Makka. Na walivyomzozea Makuraishi, walivyomzozea Hassan bin Thabit akamwambia, chukueni hela yenu na mimi na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Sasa mtanilazimisha mtu ambaye ni nani? Lakini Mtume alipofika Madina, Madina pia ilikuwa Darul Islam, lakini kulikuwa ni daru nifaqin. Uwazi ulikuwa Makka, hawamuogopi kwa sababu Mtume bado mnyonge mnyonge. Lakini huku Mtume ana nguvu, ikabidi uzaliwe unafiki. Ubay ibn Salul, raisul munafiqin, Amekaa na wenzake, mashabiki wake wanaomuunga mkono katika unafiki. Mtume anakuja na masahaba zake, kafatana na Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali na wengineo. Akawaambia yule rais munafiqin, akawaambia undhuru kaifa astaqbilu haulai sufaha, tizameni ninavyowapokea wale masafihi. Yani masafihi anakusudia Mtume na masahaba zake. Undhuru kaifa astaqbilu haulai sufaha. Mtume na masahaba zake walivyosogea karibu, Ubay ibn Salul akawa hana la kusema. Wakaanza kumsikia anasema marhaban bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, marhaban bi khatamil anbiya'i wal mursalin, marhaban bi kadha bakadha, awsaf ambazo hazikutarajiwa zisikike na hawa wenzake ambao walikuwa wanasubiri leo namna atavochambwa kwa lugha yetu ya Dar es Salaam kule. Ikabidi wamkunje wamuulize, wewe, kwa lugha ya Tandika, oya, hebu tuambie. Si kule mimi nakaa Tandika kule. Tandika mtu akwambie wewe, akwambie oya. Imekuwaje umetuahidi kwamba utampokea kwa shutuma kwa sababu ni masafihi, yeye na masafihi wenziwe. Leo unamsifu na umewasifu na wale waliomzunguka. Kasifiwa Abu Bakr kwa sifa anazostahiki, kasifiwa Umar kwa sifa njema anazostahiki, kawasifu wengine. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaambia hivi, hivi nyinyi mna akili? Unaweza ukampokeaje yule zaidi ya hivi nilivyosema? Nyie kwa nyie mngeweza? Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hata kama unalitafuta baya kwa juhudi za aina yoyote ile, hulipati. Sawa sawa kimaumbile, kimaadili, kivyo vyote vile. Kwa hiyo matukio haya pengine ndiyo hao wenzetu wanaopinga pinga maulidi na nini, ndo haya wanatafuta. Mara nyinyi mfanya hivi, mara hivi mfanya hivi, mara mfanya hivi, ili wapate kasoro, lakini haiwezekani. Na ndio maana hili halifi. Siku mbili tatu hapa na bado maua yamebakia. Kuna maua ya Christmas kila pahala katika ofisi za serikali za umma na nini na nini na kile viwanja vya ndege. Mshawasikia mawahabi wameguna kuhusu lile, na wale walioweka zile walinipinga mimi kule Dodoma tusipate ukadhi, kwa sababu ukadhi utatumia kodi za wananchi wote, wengine si Waislamu. Sasa yale maua ya Christmas, sote ni Wakristo, kodi zetu hamna mle. Kodi zetu tumetoa kwa ajili ya kupamba na kwa ajili kuipambia shughuli ile. Tumetoa kodi zetu kwa ajili ya kujengewa barabara. Alhamdulillah, Mama Samia Suluhu Hassan anatujengea kila kitu anachokitaka mwananchi. Lakini hela ile inakwenda kule. Ile ingaliachiwa, ingalifukia hata mtaa huu nao ungalipata lami. Magufuli si alipiga marufuku hapa, akasema haiwezekani hela yote hiyo na nini na nini, kwa sababu watu walikuwa wanakata vati mle katika maua yale. Ndio maana hawataki kuyaachia yale maua. Sio kwamba wanayaweka kwa ajili ya dini tu peke yake, na kukata vati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.